Tunaanza patanisho ambapo ningependa kumpigia Sharon Chebet ambaye anasema alikosana na brother in law na anasema alimtusi kwa sababu alikuwa amekosana na dadake.
Do.
Yaani ni kama alichukua uchungu wa dadake na akaamua sasa yeye ndio ameumizwa.
Hufanyika lakini.
Hivyo naomba ashike simu yetu tusikie asemaje na tuone kama atapata.
Hello Gidi.
Sharon, mbona unacheka?
Nacheka kwa sababu kwani shabiki hawafai kupatanishwa?
Kwani nani amesema mashabiki hawafai kupatanishwa?
Ah, niambie.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea? Nasikia unatusi tu ma brothers in law. What's happening?
Hapana. Walikuwa wamekosana na sistangu. Sistangu vile alikuja home akai home. Saa vile alimpata kwa barabara juu ni mtu wa bodaboda. Kumwita sistangu hakumsikia. Vile alishuka akampiga teke akaanguka kwa mtaro. So akanipigia simu akaniambia nimepigwa na Dan, hata nimeshindwa kuamka niko kwa mtaro. Sasa kumpigia Dan na yeye akaanza kuniongelesha vibaya, ndio nikamtusi. Akaniambia, "Oh, ulikuwa umemtuma animuita aninyamazie ndio nimchape nimlipe." Sasa ndio nikamtusi vile aliongea hivyo. Sasa sistangu unaona alikuwa kwa mtaro ameumwa na mgongo, nikamtafuta mtu mwingine nikampigia, ndio alienda kumchukua. Lakini nilimtusi vibaya, ndio nataka kumwomba msamaha.
Okay, na huyu dadako aliumia vibaya wakati alipigwa pale?
Alienda akajitibu, lakini alinipigia baadaye akaniambia ako sawa.
Wamerudiana na huyu ndugu ama wametengana?
Bado wametengana, ako tu home bado.
Hataki kurudi kwa hiyo ndoa.
Hataki kurudi, watarudiana tu labda baadaye.
Oh, bado anapima pima hewa.
Anapima pima.
Okay. Sasa wewe nao kusikia dadako ameangushwa chini ukafungua.
Hapana, huo mtu alikuwa amenikasirisha juu akitukana sistangu anaingizanga mpaka wazazi wangu. Akimpata kwa barabara anamwambia nilikuwa nafikiri unatoka kwangu uende ukalishwe, kumbe tu bado unaendanga kutafuta kazi ulishe wazazi wako. So unaona hiyo kitu bado inakwanga imeniuma. Na sijawahi muuliza. Inge nikamwambia ukitukanana na bibi wako wachana na wazazi wangu. Asikiangi. So nikaamua hiyo siku nimwambie sasa kila kitu.
Ukafungua roho kufungua.
Nikafungua roho kufungua.
Haya, na wewe una bwana?
Si mimi nimeoleka Kiambu.
Okay, kwa hivyo bwanako pia anajua hii story.
Anajua.
Na anajua huyu Dan?
Hapana, hawajajuana na Dan.
Okay. Haya, kwa hivyo ungependa tumpigie Dan ili umuombe msamaha, eh?
Nimwombe msamaha.
Haya, shikilia hapo kidogo nampigia baada ya dakika kama 2 hivi, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Okay, hii mambo kuingilia vita ya dada ama ndugu, saa zingine pia inaweza leta shida bwana Mlesi, ndio?
Inaletaga shida sana kwa sababu unajua wewe uko na feelings za ndugu yako ama dadako. You are feeling, In fact una feel very aggrieved more than hata the aggrieved party.
Na ujua amekosania nini?
Kwa sababu unajua mkipendana mandugu na madada wanasema ni damu moja. Kwa hivyo unafikiri mbona namdhulumu dadangu ama namdhulumu ndugu yangu. Kwa hiyo unapata kwamba unakuja pale na hisia zingine na hasira, na pia saa zingine haisaidii.
Hasira. Ningependa tumpigie huyu ndugu tusikie asemaje. Amekosana ama alitusiwa na sister in law, ambaye alikuwa anajaribu ku protect dadake pale.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba bwana Dan uweze kushika simu yetu tusikie msimamo wako pale, hata ingawa mwanadada ndiye ameomba msamaha na wewe ndio inadaiwa kwamba ulikosa.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani Dan anaogopa kushika simu yetu? Acha tumpigie tena. Ama huenda ndiye,
Please enter your complete PIN number.
ama labda yuko job kwa sababu tuliambiwa ni mtu wa boda. Acha ni mjaribu tena.
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Airtel, jambo. Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number.
Mbona ananiambia line inakuwa busy ama ametuweka busy? Wacha nijaribu mara nyingine tena, mara ya tatu tukumpata bwana Dan. Na Dan, ikiwa unatusikiza tafadhali usiogope kuongea nasi.
Please enter your complete PIN number.
Ni mwanadada anataka kuomba msamaha kwa sababu anasema alikutusi. Kwa hivyo ni msamaha tu. Ikiwa kuna mambo mengine hiyo mnaweza malizia nyinyi wenyewe, lakini sisi. Hello Dan.
Eh,
Hey, Dan vipi?
poa.
Nimekutafuta hapo, naitwa Gidi.
Unasema?
Nasema anaitwa Gidi.
Eh,
Kuna mwanadada amesema anataka kuomba msamaha.
nani huyu?
Anaitwa Sharon Chebet.
Eh, Sharon.
Sharon, unamjua?
Sharon, simjui.
Anasema alikutusi juzi, umeoa dadake.
Eh.
Anasema alikutusi na amesema amejifikiria anataka kukuomba msamaha.
Eh.
Yuko hapa Sharon.
Yeah.
Omba Dan msamaha.
Hello Dan.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Ni Mama Edu.
Eh.
Vile tulikuwa tumekosana nikakutusi na ukanitusi. Nilikuwa naomba tu unisamee. Jua ni babake watoto wa sistangu.
Eh.
Tusameane tu na tukae kama kawaida.
Unajua wewe ulinitusi vibaya. Sasa nilishangaa sasa shida ilitokea nini sasa mpaka ukanitusi hivyo.
Kama mimi nilikuwa nimeuma vile umemfanyia sistangu, alafu kila saa mkitukanana na sistangu unaingiza wazazi wangu. Sasa unaona hiyo hasira hiyo, siku nyingine ukampiga hadi ukamuumiza akaanguka kwa mtaro. Hiyo hasira sasa vile ilinishika nikakutusi.
Unajua wewe hukujua sasa kwa nini sasa nilikuwa nampiga yeye naye alinitusi tena kama tu venye ulinitusi unaona?
Lakini unajua hata wewe si vizuri ulifanya. Yes, nilikutusi lakini hukufanya vizuri. Watu hata kama mmekosana haifai umpige hivyo barabara. Saa mi sioni kama ni poa hivyo vile mnaishi. Yes, mnaweza rudiana, lakini hiyo vita nashinda unampiga mpaka kwa barabara, unamtusi.
Mimi si kumtusi yeye tu ni venye alianza tu akanipigia simu akaniuliza unasikia mtoto wako nyumbani anafanya nini? Sasa nikamuuliza mtu mwenye alikupigia simu sikakwambie anafanya nini nyumbani. Sasa venye yeye akaniambia anasema wamefukuza school fees. Sasa nikaambia tulete pesa niende nimlipie baba. Sasa venye mimi nikakata simu. Sasa kurudia nikampigia simu nikamwambia sasa wewe sasa unaniambia wewe unafanya kwa bank hiyo ni nini unaongea aje? Sasa akaanza tu matusi tu akaanza kunitusi, nikamwambia waache tu. Tukikutana tu na wewe nitakuchapa mpaka utasikia. Ama penye tulikutana naye nikamuuliza wewe ulinitusi ukaniambia nini? Naye akanyamaza. Sasa nikamfuata sasa nikafika mpaka mahali yenye hapo sasa nikamwambia mbona ulinitusi? Yeye akasema nilikutusi nikakwambia.
Hapana, lakini Dan, wacha nikwambie, unajua vita haisaidiangi, heri mungeongea muelewane juu mko na watoto. Sasa unaona hivyo vile ulimpiga aumie na ni mamake watoto wako. Sasa mi nilikuwa nataka tusameane hivyo tu.
Ah, sawa haina shida lakini ulinitusi vibaya lakini haina shida.
Okay.
Acha tu.
Okay. Hey Dan. Kwa hivyo umemsamehe Sharon eh?
Eh, nimemsamehe.
Haya, na mke wako tayari umemsamehe pia?
Haya, nilimsamehe.
Okay, lakini hii mambo ya kupiga piga mke la wachana nayo bwana Dan eh? Eh?
Eh, naachana tu lakini sasa mtu ananitusi vibaya tu lakini sasa ai.
Hapana. Hata kama mmetusiwa lakini kuna vile mnaweza ongea eh?
Eh.
Kwa sababu nikisikia vile umefanya umetoa hayo maelezo, sidhani kama hiyo ilikuwa inastahili upige mke wako jamani. Labda ilikuwa tu ni hasira tu, unamwambia tu madamu acha hasira na wewe endelee na shughuli. Eh.
Eh.
Labda alikuwa tu na hasira ama stress za siku.
Ndio akakwambia vile alikuambia sijui unafanya kwa baa. Eh?
Vizuri mpaka akaenda hata kwa chief. Sasa tulienda tu tukamaliza hiyo maneno. Tukaambia mimi nimekusamea, lakini sasa niliambia ambie huyu sasa mwenye ameniomba msamaha, yeye anipigie tuongee na yeye aniambie sasa mbona ilikuwa, lakini nimemsamea tu.
Wewe umemsamea, ameileta hapa patanisho, kwa hivyo nafurahi kwamba mmeweza kusameana, eh?
Eh.
Ah, kwa hivyo nashukuru sana, lakini mambo ya kupiga mke hiyo nao wachana nayo bwana Dan, eh?
Haya, sawa.
Haya, maneno ya mwisho Sharon, ambayo ungependa kuambia Dan, tafadhali mwambie.
Dan,
Ehe.
naweza kukuambia mimi sina ubaya na wewe.
Aha.
Juu bado kama sistangu amezaa na wewe bado ni wa familia yetu, sina ubaya na wewe, na haki, punguza hasira. Juu hata wewe ulinitusi bado punguza hasira yako. Mi niko sawa, sina mambo na wewe.
Haya, sawa.
Haya, Dan, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Sharon.
Sharon, mimi naambia tu mimi nilimsamea hata wakati nilikusamea hata wakati tuliendanga naye mpaka kwa chief. Sasa tukaongea, mimi nikaambia huyo sasa, huyo dada yako, wewe sasa unipigie simu tuongee na wewe. Sasa nilikuwa nakungojea sasa, lakini mimi nimekusamea, mimi sina maneno na wewe.
Wow.
Sawa.
Haya, kama mmesameana nashukuru sana, muendelee kuzungumza na Mungu awabariki, eh?
Haya.
Sawa.
Haya, asanteni sana. Kwa hivyo baada ya hapa mpigiane simu. Pongezi kwa wawili, wameweza kuhandle hiyo issue maturely na wameweza kusameana, ama vipi?
Very mature. Very mature Gidi. Na umefanya vizuri kumwambia Dan mambo ya hasira ya kupiga mwanamke. Mwanamke si mtu wa kupigwa. Mwanamke anapigwa na leso. Si ati unasema sijui nini nini. Au unapiga mwanamke, unajua?
Leso inaweza kuwa uchungu pia.
Hapana.
Ukikuja kuja hivi leso, alafu mwage maji, upige nao mtu. We ghost wacha bwana.
Hapana. Leso nyepesi.
Umewahi kunja leso ukaweka kwa maji, alafu nikuchape kwa mgongo? Ai, unaweza umiza mtu bana.
Basi unampiga na kanga.
Hapana, usipige mke.
Kweli, by the way, mambo ya kupiga mwanamke pia tumeikashifu sana hapa Radio Jambo.
Tafadhali, eh? Muongee, mfanye mazungumzo.
Mwanamke ni mtu mnazungumza naye hata kama mmekosana kiasi gani.
Kwa sababu mara nyingi huwa labda ni stress tu ya siku.
Exactly.
Wewe na umeshakasirika juu amekujibu. Kwa sababu wanawake huwa wanajibu. Wanarusha majibu, maneno.
Maneno.
Kwa hivyo ikiwa ni mwepesi wa kupiga, kama huyu anapiga mkake sweep jamani, mpaka kwa mtaro.
Kwani imagine.
Eh?
Tena
Akianguka kichwa yaanguke chini, unajua inaweza kuwa ni kesi.
alafu na regret hapo baadaye unasema hasira ni hasara.
Una regret baadaye.
Kwa hivyo mwanamke na hii ni advice hata kwa wanaume wote. Mwanadada si mtu ambaye akikuwa na hasira anaweza kuambia maneno mengine. Kwa hivyo kuaga na shock absorber.
Kuwa tayari, unaweza ambiwa chochote.
Kuwa tayari unaweza ambua chochote. Na alafu ukikuwa ni mwepesi wa hasira unaweza fanya kitu kibaya sana. Na pia naambia wanadada, tafadhali pia nyinyi tukikosana na nyinyi, angalieni maneno ambayo mnatutukana nayo jamani.
Yes, punguza, usipeleke maneno mpaka inakasirisha mwanamume mpaka anachukua tu ambazo anachukua pale.
Punguza. Wanaume. Hakuna.